Allah ni Al-Hakim, yeye ni mbora katika wenye kuhukumu. Sasa katika hali kama hii ya hisabu, ni mwongozo gani ambao atatumia katika kufanya hisabu?
Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mwongozo fulani ameweka kwamba hivi ndo tutakavyofanya hisabu. Na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, ni mwingi wa hikma, na hikma Mwenyezi Mungu ajua kupanga mambo. Sasa hii hisabu siku ya Kiyama haitafanywa kiholela holela. Kuna mfumo fulani ambayo itakayofuatwa, na mfumo huu Mwenyezi Mungu ametufichulia kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kuungana nawe tena katika kipindi chetu Maisha ya Akhera. Karibu ni msimu wa 7 na kipindi ni cha 3. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ahlan wa sahlan. Tupo na Sheikh wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba.
Naam, tuliweza kupata utangulizi katika vipindi vya awali tulivyogusia.
Naam.
Pengine kimtazamo tufafanulie zaidi, tukizungumzia hisabu ina maana gani hasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hisabu kwa lugha ya Kiarabu ni al-ad, yani kuhisabu. Yani kama vile unavyohesabu senti 1, 2, 3, hivyo hivyo katika lugha ya Kiarabu. Ama hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yale ambayo yanakusudiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhisabia mambo kadhaa. Atakuuliza mema uliyotenda, atakuuliza maovu uliyofanya, atakuuliza juu ya neema alizokuneemesha. Hasa hisabu pale tunapoangazia siku ya Kiyama, linalokusudiwa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza na atakuwa ni mwenye kukuhesabia ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, swala ulizoswali ni kadha na kadha, na makosa ulizofanya ni kadha na kadha, na neema nilikuneemesha ni kadha na kadha. Sasa hii ndo maana hisabu. Ukiambiwa kwamba kuna hisabu ya tusubiri kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, bi maana utahesabiwa kulingana na neema ulizoneemeshwa na pia utahesabiwa kulingana na vitendo ulivyovifanya, sawa ni mema ama ni maovu.
Naam Sheikh, naomba utufafanulie zaidi kuhusiana na hadithi ambazo zinataja kuhusiana na jambo hili la hisabu.
Naam, zipo hadithi ambazo zimepokewa kuhusiana na maudhui hii, ila nikurudishe kidogo nyuma katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza juu ya hisabu, kando na kusema kwamba atafanya hisabu, ametueleza kwamba hisabu kuna aina kadhaa. Kuna aina ya hisabu mtu atafanywa kwa usahali. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
Yes, yeah.
Sasa wengine watafanywa sahali, wengine watafanywa sahali kwa rahma zake, na wengine hisabu itakuwa ni kali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala angazia kwa ni kina nani ambao hisabu yao itakuwa ni nzito siku ya Kiyama. Ni wale ambao hawakumuitikia Mola wao hapa duniani, ima kupitia Qur'ani au kupitia mitume wake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupatia mwelekeo, tupata mwelekeo kutoka Mwenyezi Mungu sisi kama wanadamu, ima kupitia vitabu tukufu ama kupitia mitume wake.
Naam.
Na kuna watu ambao hawataitikia mwito wa Mwenyezi Mungu ya kwamba wamwamini, watakataa kumwamini. Kuna wale ambao wataambiwa wafanye mema na watakataa kufanya mema. Kuna wale ambao watakaoambiwa wacheni kufanya maovu na wataendelea kufanya maovu. Hawa hawakumuitikia Mwenyezi Mungu. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba kuna wale ambao waliomuitikia hali yao itakuwa tofauti na hisabu yao itakuwa tofauti, na kuna wale ambao hawakuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu hisabu yao itakuwa ni tofauti na itakuwa ni kali sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sura Ra'd, lilladhina stajabu lirabbihimul husna, kwa hakika wale ambao walimuitikia Mola wao basi watakutana na mema, watakutana na mazuri. Allahumma ja'alna minhum.
Amen.
Na kuna wale ambao hawakuitikia, Allah asema lilladhina stajabu lirabbihim alhusna walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bih. Na wale ambao hawakumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hisabu yao itakuwa ni nzito. Katika hiyo hoya aya Mwenyezi Mungu asema lilladhina stajabu lirabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bih Ulaika lahum suul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah sema na wale ambao hawakumwitikia, lau watakuja siku ya Kiyama wajaribu kutoa fidia, watoe mali au dhahabu kulingana na dunia vile ilivyo na mfano wake, wajaribu kuweza kutoa fidia ili wasitiwe ndani ya adhabu, haitakuwa. Ulaika, hawa ambao hawakumwitikia Mwenyezi Mungu, lahum suul hisab, wana hisabu tena mbaya ya wasubiri. Wa ma'wahum jahannam, na makalio yao na mwisho itakuwa ni jahannam. Wa bi'sal mihad. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hajaangazia Qur'ani peke yake kwa kusema kwamba kuna hisabu, pia ametufafanulia kwamba hisabu ni tofauti. Kuna wale ambao watapata hisabu nzito, hisabu kali, hisabu yao itakuwa ni mbaya, na kuna wale ambao hisabu yao itakuwa ni sahali na ni wepesi, na naomba Allah tujalie tuwe katika kundi hilo.
Allahumma amin.
Naam.
Naam, tuende katika hadithi ambazo zinataja kuhusiana na hisabu.
Ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi ambazo zinazoangazia juu ya hisabu. Na hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia maneno haya, man husiba yawm al-qiyama udhib, yule atakayefanywa hisabu siku ya Kiyama basi huyo atatiwa ndani ya adhabu moja kwa moja. Sasa Aisha likamtatiza swali hili, asema Allah subhanahu wa ta'ala si amesema kwamba waumini pia watafanywa hisabu kama alivyosema, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
Yes.
Hasa vipi Mtume wa Mwenyezi Mungu atuambia atakayefanywa hisabu atapata adhabu? Na hapa Mwenyezi Mungu amesema kwamba kuna waumini ambao wataingia peponi baada ya kufanywa hisabu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha kwamba laysa dhaka alhisab, hiyo ya waumini si hisabu vile unavyofikiria. Innama dhaka al-ard man nuqisha alhisaba yawm alqiyamati udhib. Inayokusudiwa katika hiyo aya ya Aisha ni kwamba Mwenyezi Mungu atamuonesha, aya, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, kwa haraka haraka, kwa juu juu tu. Ama yule ambaye atakayefanywa hisabu tena afanywe kwa undani, aulizwe kila dogo kila kubwa, basi hapo huyu mtu kama huyu yuingia ndani ya adhabu. Sasa hapo tupata faida kwamba hisabu ya waumini ni kwamba wataonesha, haya, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, haya, chukua kitabu chako nenda. Ama yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuwekwa na kusimamishwa katika kila dogo kila kubwa, kila neema, hii nilikupa ulitumia vipi, hii nilikupa. Mtu yote ukiona atafanywa hivyo siku ya Kiyama, basi huyo mwisho huingizwa motoni ndani ya adhabu ya Allah. Hadithi hii ni ushahidi ya kwamba kuna hisabu, kuna kuulizwa maswali kwa waumini na kwa wasio kwa waumini, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwafanya hisabu waja wa Allah. Pia ipo hadithi nyingine, Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kuhusiana na mali kwamba tutafanya hisabu. Katika hadithi asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ithnatani yakrahuma ibn Adam, mambo mawili mwanadamu yachukia. Asema almaut, ya kwanza ni maut, walmautu khairun lilmu'min min alfitna, na mauti ni bora kwa mu'min kuliko fitna. Kwa sababu gani? Ikiwa utakufa na wewe ni mu'min na hujapata fitna katika dini, umetoka duniani na umesalimika, waingia peponi. Kwa hivyo si kila mauti si shari. Ama kwa mu'min, mu'min hapendi mauti, yamshtua, yamtia hofu, lakini mauti kwa mu'min ni khairi kwake, kwa sababu yaenda kupumzika, yaenda kukutana na khairi, yaenda kukutana na mazuri. Na maye kubakia duniani saa zingine huenda akakutana na mambo ambayo yakamfitinisha na kumharibia dini yake na mwisho akaingia motoni. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ithnatani yakrahuma ibni Adam, mambo mawili mwanadamu yachukia. Almaut akataja kwanza, walmautu khairun lilmu'min min alfitna. Jambo la pili ambalo mwanadamu hapendi, wayakrahu qillata almal, na yuachukia anapopewa mali kidogo yamchukiza, yani haimfurahishi. Kinachomfurahisha mwanadamu ni kupata mali nyingi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, watuhibbuna almala hubban jamma.
Njema.
Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mu'min kupata mali iliyokuwa ni kidogo ni khairi kwake. Kivipi? Wayakrahu qillata almal wa qillatu almali aqallu lilhisab, wa qillatu almali aqallu lilhisab.
Lilhisab
Mali ikiwa ni chache, bimaana hisabu inakuwa ni ndogo.
ndogo.
Kwa hiyo hii ni khairi kwake, japokuwa watu hawapendi na mwanadamu hapendi Kuwa na mali ndogo, lakini hiyo mali ndogo kumaanisha kwamba kutakuwa na hisabu iliyokuwa chache. Na katika watu ambao wataofanyiwa hisabu sana siku ya Kiyama ni Nabillahi Suleiman. Kwa nini? Kwa sababu ya ufalme na mali na yaliyomiliki.
Na mali kubwa.
Alipomwomba Mwenyezi Mungu ampatie ufalme, mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di, e Mola nipatie ufalme na mali ambayo hakuna mtu atakayepata baada yangu. Na alhamdulillah Allah akamsakhirishia kila kitu, mpaka majini wakawa wanamhudumia mfanyakazi Nabii Suleiman. Sasa lakini siku ya Kiyama ataulizwa na hisabu yake itakuwa ni ndefu Nabii Suleiman kwa sababu ya kiasi ya mali aliyopewa. Sasa hii hadithi ni ushahidi kwamba kuna hisabu siku ya Kiyama, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwanadamu yachukia kupewa mali ambaye ni kidogo, lakini hii mali yamaanisha inapokuwa ni kidogo hisabu nayo inakuwa ni ndogo. Aliposema wa qillatul mali aqallu lilhisab, mali ndogo na itakuwa ndo hisabu na inakuwa ni ndogo zaidi. Na ushahidi pia kando kisa Nabii Suleiman ni kwamba almuhajirin alfuqara, tunajua kwamba walipofanya hijra watu kuikusudia mji wa Madina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilibidi waliotoka Maka waache mali yao, waache kila kitu, waanze maisha upya. Sasa wakuja katika mji wa Madina, mtu hana mbele hana nyuma. Sasa hawa wakawa ni mafukara muhajirin, na wengine wakafa kabla Mwenyezi Mungu hajapatia nusra Waislamu, hawajakomboa Maka, hawajapata bado, hawajaweza kuchukua mali yao. Wengine wakafa katika vita vya Badr, wengine wakafa katika vita vya Uhud, wengine wakafa katika vita vya Khandaq. Sasa madamu hali ni hiyo, kuna baadhi ya watu muhajirin watakuwa ni mafukara na hisabu yao, kwa sababu mali yao ilikuwa ni ndogo, watafanywa hisabu haraka haraka na watakuwa ni wenye kwenda kutangulia mlango wa Janna. Mpaka malaika atauliza, nyinyi hamkufanywa hisabu? Watasema sisi tufanywa hisabu, hatukuwa na kitu duniani, hatukuwa na lolote duniani, sisi tulikuwa na upanga wetu na nini, na tukafa kabla Mwenyezi Mungu hajatupa mali. Sasa hii ikawasalishia wafika mlango, mpaka malaika katika mlango wa Janna auliza, nyinyi kwani hamjafanywa hisabu? Wao watajibu, kwani tulikuwa na nini duniani mpaka tufanywe hisabu? Hatukuwa na mali. Kwa hivyo hii hadith ni ushahidi ya kwamba mwanadamu atafanywa hisabu, na mali inapokuwa ni nyingi hisabu inakuwa ni zaidi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie yaliyokuwa ya khair. Kwa hivyo hizi ahadith ni ushahidi kwamba hisabu ipo siku ya Kiyama, na aya nilizozitaja pia ni ushahidi.
Allahumma amin.
Naam.
Kwa ufahamu kidini kwamba Allah ni Al-Hakim, yeye ni mbora katika wenye kuhukumu. Sasa katika hali kama hii ya hisabu, ni mwongozo gani ambao atatumia katika kufanya hisabu?
Naam, hili swali ni zuri kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kufanya hisabu, basi kuna mwongozo ambayo Mwenyezi Mungu ameweka. Japokuwa Mwenyezi Mungu akitaka afanya atakalo, fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid. Mwenyezi Mungu alitakalo afanya. Lakini kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu amejinyima japokuwa yuwaweza. Mathalan, katika mambo Mwenyezi Mungu aliyojikataza ili hali ana uwezo, ni amejikataza yeye kudhulumu waja wake na kuwadhulumu viumbe. Katika hadith ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu asema katika hadith al-Qudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, nimejiharamishia mimi kufanya dhulma, nimejinyima na uwezo wa kufanya natakalo, fa'alu lima yurid, lakini nimejinyima na nimejalia kwenu kwamba na nimewakataza. Kwa hivyo na nyinyi pia mjinyime, msiwe ni wenye kuwadhulumu wenzenu, na mmoja wenu asimdhulumu mwenzake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kuna muongozo fulani ameweka kwamba hivi ndio tutakavyofanya hisabu. Na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, ni mwingi wa hikma, na hikma Mwenyezi Mungu ajua kupanga mambo. Sasa hii hisabu siku ya Kiyama haitafanywa kiholela holela. Kuna mfumo fulani ambayo itakayofuatwa, na mfumo huu Mwenyezi Mungu ametufichulia kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Pengine Sheikh, ungetupatia mwongozo kamili hii ratiba ambayo itatumika katika kufanya hisabu.
Naam.
Lakini kabla hujagusia, wacha kidogo kwanza tupate mapumziko, alafu tukirudi utatupatia yale ambayo umetuandalia.
Marhaba.
Naam. Tumekuwa na Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin ametuelezea kwa kina kuhusiana na mambo ambayo yatahusika katika siku ya hisabu, lakini usiende mbali, tunakuja kuangazia kwa undani zaidi.
Ahlan wa sahlan, karibu tena katika sehemu ya pili kwenye kipindi cha tatu Maisha ya Akhera ndio kipindi, nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tulipochukua mapumziko, Sheikh, ulikuwa tupatie mwongozo kamili kuhusiana na vile hisabu itakavyofanyika.
Bismillah. Mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ameweka siku ya Kiyama ya watu kufanya hisabu, ulama wametaja ni tano. Mwongozo wa kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamdhulumu yeyote, na ushahidi ipo katika Qur'ani ya kwamba kila mmoja atalipwa kwa yale aliyoyafanya. Bimaana kama kuna khairi ulifanya, Mwenyezi Mungu atakulipa, na kama kuna shari ulifanya utalipwa, hautaongezewa wala hutapunguziwa. Japokuwa tutakuja tutafafanua kwamba kama umefanya khairi pia kuna mwongozo tofauti. Ama kwamba Mwenyezi Mungu atafanya usawa na uadilifu. Allah asema thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah asema kisha baada ya hapo kila nafsi italipwa kulingana na yale aliyoyachuma, wa hum la yudhlamun, na hakuna atakayedhulumiwa. Ulama wakasema mwongozo utakaokuwa siku ya Kiyama ni kwamba hakuna atakayedhulumiwa, bimaana hautakuwa ni mwenye kunyimwa khairi uliyofanya, kwamba mimi niliswali swala mbona haiko. Kila kitu khairi uliyofanya utalipwa. Tofauti na mwanadamu, waweza kumfanyia mtu kazi akakuajiri na asikulipe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha kwamba ikiwa ni kitu kidogo kiwango gani, ikiwa umefanya wapi, umefanya juu ya ardhi, umefanya mbingu, umefanya kokote, hiyo khairi Mwenyezi Mungu atakuletea siku ya Kiyama. Na hii yadhihirika katika maneno ya Luqman al-Hakim. Allah Subhanahu wa Ta'ala nukuu maneno yake. Luqman amwambia mtoto wake kuhusiana na uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mtu atakayedhulumiwa. Amwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhra au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. E mwanangu, ikiwa kuna jema ama ovu umelifanya, iwe ni ndogo kiasi gani, iwe juu ya jabali, iwe mbinguni, iwe ardhini, Mwenyezi Mungu ataileta siku ya Kiyama. Pia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wanadha'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah sema tutaweka mizani siku ya Kiyama, na pia Mwenyezi Mungu asema hakuna mtu atadhulumiwa, na kama kuna jema hata dogo umelifanya, Allah asema tutaileta na tutaweka juu ya mizani. Allah asema pia utaoneshwa, kando na kuleta, utaoneshwa hii khairi ulifanya, hii hapa, angalia, hatuja kudhulumu, khairi yako tumekuletea. Hata kama ni shari pia italetwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ikiwa kuna khairi ama jema ulilolifanya hata kama ni ndogo, Mwenyezi Mungu atakuonesha hii khairi yako ulifanya siku zile, kumbuka. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ikiwa kuna ovu dogo ulilolifanya Mwenyezi Mungu atakufanya uione.
Je, hii ni mahsus kwa muumini ama pia kwa mtu mwovu? Kwa sababu vile ulivyosema kuwa muumini yake itakuwa ina sahali kidogo.
Naam. Mwenyezi Mungu mwongozo ulikuwa ni kwamba kila kitu italetwa pale, na kwamba hii hisabu kwa muumini itakuwa ni tofauti, na tutakuja tutaangazia vipi Mwenyezi Mungu atafanya hisabu mitume wake, mitume atafanya hisabu vipi, Mwenyezi Mungu atafanya waumini hisabu. Na hata kama akionyesha makosa yake muumini, kuna baadhi ya waumini Mwenyezi Mungu ataonesha, anaambia haya, nishakusamehe, nimekustiri duniani na hapa sitaki nikufedheshe mbele ya watu, achukua nenda peponi. So hii khairi na shari, lakini utaoneshwa hii ni khairi uliyofanya, hii ni shari uliyofanya, na iwe ni ndogo kiasi gani, na uwe umefanya wapi, mbinguni, ardhini, juu ya jabali, yote italetwa. Dhalika yaumul haq, ni siku ya haq, hakuna dhulma, kila mtu atapata haki yake. Na hii ndio mwongozo Allah atakayotumia. Mmoja katika mwongozo tano ambao ulama wamesema ni kwamba siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala Hatamdhulumu na atafanya kila kitu sawa na kutakuwa na uadilifu wa hali ya juu. Naam.
Katika mwongozo wa pili ni upi?
Mwongozo wa pili ambao ulama wametaja ambayo itakayotumika siku ya Kiyama, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitumia katika kuwafanyia waja wake hisabu, ni kwamba Allah katika uadilifu wake hatakuwa ni mwenye kumbebesha mtu madhambi ya mwenzake. Yani bimaana wewe huwezi kubebeshwa madhambi yangu na mimi siwezi kubebeshwa madhambi yako. Kila mmoja atakuwa ni mwenye kuenda kulingana na hali yake, japokuwa kuna hali mbili ambazo kuna mtu atabebeshwa madhambi ya mwenzake na tutakuja tutaangazia, na zina sababu kwa nini mtu abebeshwa. Sijui kama wafahamu msingi wa dini ya Kikristo husema ya kwamba ukiwa ni mwenye kubatizwa basi madhambi yako atabebeshwa na Billahi Isa, sio?
Naam.
Wasema amekuja hapa duniani, amekuja kufa kwa niaba yetu na amekuja kubebeshwa madhambi yetu. Hii haipo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu asema la, kila mmoja atabeba mzigo wake, au kwa lugha yao kila mmoja atabeba msalaba wake. Sasa katika mwongozo ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atatumia ni kwamba la yahmilu ahadun dhanba ghairi, hakuna mtu atabebesha madhambi ya mwenzake. Mwenyezi Mungu asema man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah asema anayeongoka, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, anayeongoka basi ameongoka kwa nafsi yake, amejitakia yeye mazuri na yeye ndo mwenye kunufaika. Kisha asema waman dhalla, na yule atakayepotea, ameamua kuchagua njia tofauti na njia ya uongofu, basi waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, amejitakia mwenyewe, amejibebea yeye mwenyewe makosa yake. Kisha Allah asema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mwenzake na hakuna mtu atakayebeba dhambi ya mwenzake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na sisi si wenye kushukisha adhabu kwa makhluk na kwa viumbe mpaka tumtume mtume. Bimaana Mwenyezi Mungu asema siwezi kuja kuwaangamiza viumbe na waja mpaka ni mtume mtume awarekebishe, wakikataa ndo nashukisha adhabu.
Lazima kuwe na muonyaji kwanza.
Bila shaka lazima kuwe na mwonyaji ambaye ni an-nadhir, ambaye sana ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hii msingi ulama wasema ndo mwongozo Mwenyezi Mungu ameweka, hakuna mtu atakayebebeshwa madhambi ya mwingine siku ya Kiyama na hakuna mtu atakayebebeshwa mzigo wa mwingine siku ya Kiyama, ila kuna hali mbili mtu atakuwa ni mwenye kubebeshwa madhambi ya mwenzake.
Ni hali gani hizi pengine?
Hali ya kwanza, ikiwa wewe umechangia yule mtu kufanya kosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Allah asema kuna watu wana madhambi yao watabebeshwa na watabeba madhambi ya wengine. Bali Mwenyezi Mungu asema wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na watabeba mzigo na madhambi ya wale ambao waliwapoteza. Hasa ulama wanasema ikiwa kuna njia yoyote umechangia kwa mtu kufanya kosa, njia yoyote, na ukamsaidia, basi ile kosa analolifanya kando na yeye kubeba yake, mfano wake pia tuambie wewe una yako sio, na mfano wake huwa aliyofanya pia beba. Na hii applies kwa mema na kwa maovu. Mathalan, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umefunga na mwenzako amefunga, ukamfuturisha mwenzako, wewe una thawabu ya somu yako na thawabu ya somu yake bila yeye kupunguziwa lolote. Kadhalika ukimsaidia mtu katika maovu ukachangia, na hii ni jambo zito sana, watu lazima wafahamu. Ukiweza kumsaidia mtu yote katika maovu na katika shari, wewe tayari una mzigo na madhambi uliyoyafanya, na huyu kosa ambayo atakalolifanya na wewe umemsaidia kwa njia moja au nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya kwamba huyu atabeba madhambi yake na wewe utabeba madhambi yako, na huyu yale ambayo uliyomsaidia pia utabeba bila yeye kupunguziwa.
Naam.
Hasa katika hali hiyo, ulama wakasema katika hali kama hiyo, madamu ulimsaidia katika kufanya maovu, Basi na dhambi yake utabeba bila ya kupunguziwa. Ndipo Allah asema wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, watabeba mizigo yao na makosa yao, juu ya makosa yao watabeba makosa ya wale watu wengine ambao waliochangia katika kufanya maovu. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani kutupatia mwongozo, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, msaidianeni katika mema na mazuri, kwa sababu kuna khairi mtapata.
Oh.
Ukimsaidia mtu katika khairi, na hiyo khairi anayofanya, maadamu umechangia kwa njia moja au nyingine, na wewe pia wapata hiyo khairi. Kisha Mwenyezi Mungu atukanya, atupatia onyo iliyokuwa kali na hiyo atukataza, wala taawanu ala alithmi waludwan, na musisaidiane mushirikiane katika mabaya na maovu. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha kwamba hali kama hiyo mwisho wake itakuwa ni kwamba huyu ulimsaidia katika shari, mtu yoyote duniani umemsaidia katika kumkosea Mwenyezi Mungu, atakuwa nimefanya dhambi, na hiyo dhambi wewe pia utabebeshwa bila yeye kufanya nini?
Kupunguzia.
Kupunguziwa. Sasa Allah asema wala yahmiluna athqalahum athqalihim. Sasa wewe ndugu yangu, yako imekuzidi, kwa nini kutaka kubeba ya mwingine? Hii ni hali ambayo mtu atabebeshwa madhambi ya mwenzake, na si ati kwamba adhulumiwa, ni kwa sababu alichangia. Hali nyingine ambayo mtu atabebeshwa dhambi ya mwenzake, na kwa sababu mwongozo huu kwamba hakuna mtu atabebesha madhambi ya mwenzake, tumesema kuna hali mbili ambayo mtu atabebeshwa. Ya kwanza, ukimsaidia mtu kufanya hiyo dhambi. La pili, iwe umemdhulumu mtu na umedhulumu waja wa Mwenyezi Mungu. Na siku ya Kiyama ni siku ya usawa, siku ya uadilifu. Siku hiyo si siku ya kutoa senti. Kama mtu ulimkosea katika mali yake, hukumrudisha hapa duniani, mtakutana mbele ya Allah. Kama kuna mtu ulimkosea heshima yake, mtakutana naye mbele ya Allah. Kama mtu umemkosea katika damu yake, mwili wake, utakutana naye mbele ya Allah usipoweza kumalizana naye hapa duniani. Na huko mbele ya Mwenyezi Mungu ana khiari, akitaka atakusamehe, akitaka ataitisha haki yake. Na hiyo ni siku ambayo Allah ameita siku hiyo yaumul jam'i la raiba fi, ni siku mtaletwa pamoja. Na katika siku ambayo kwa nini imeitwa yaumul jam'i, ni siku yule aliyedhulumu na aliyedhulumiwa wataletwa pamoja, kila mmoja atapata haki yake.
Kama kile kisa ulichoeleza cha yule mama kutoka Habash.
Naam, yule ambaye mwanamke alikuwa akisema mimi naye tutakutana mbele ya Allah siku akiweka arshi yake, tulitaja katika halaka iliyopita.
Naam.
Hasa hali kama hii, ikiwa mtu amedhulumu watu na siku hiyo ni siku ya haki na watu wanataka haki yao, kuna foleni, wewe umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuna watu wamekuja, haya, huyu asema umemdhulumu, naam, ushahidi upo, haya, mpatie swala zako, mpatie somo yako. Sasa wakuwa ni mwenye kutoa tu, mwenye kutoa, mwenye kutoa. Wewe waona mema, kwa sababu kuna mema na maovu yamewekwa. Waona mazuri yafanya nini? Yanatolewa, yanatolewa, saum, sadaka, haji, yote inatolewa. So what happens? Na foleni bado ni ndefu. Atakuja mtu asema, ya Rabbi, na mimi amenikosea. Mwenyezi Mungu atasema, huyu mja sasa hana mema. Ambia basi abebe dhambi yangu. Hujawahi kuzini, waweka dhambi ya zina. Hujawahi kuiba, ambia bebe dhambi yangu, abeba. Sasa katika hali kama hii, mtu dhalim, wallahi mimi yani ni jambo la hofu, Mwenyezi Mungu atuepushe na dhulma.
Amen.
Lakini hii ni hali ambayo Allah amejalia kwamba siku ya Kiyama, ukiwa wewe ulikosea watu duniani na haukuweza kuomba msamaha kabla hujafa, na waje mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wadai haki yako, una hatari mbili. Hatari ya kwanza ni upoteze thawabu zako, na mbaya zaidi ubebeshwe madhambi yao madamu hauna thawabu ya kuwapatia, kwa sababu siku hiyo the currency inayotumika si dola, si shilingi, si dhahabu, si fedha. Currency ni mema na maovu.
Na maovu.
Sasa ikiwa siku hiyo mtu amedhulumu watu mpaka hana tena thawabu, atabebeshwa madhambi yao, na hii ni katika uadilifu wa Allah. Sasa mwongozo wa pili ni kwamba hautabebeshwa madhambi ambayo haukuyafanya. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Lakini under these two circumstances, katika hali hizi mbili, hali ya kwanza umechangia mtu kufanya dhambi ukamsaidia kwa njia moja au nyingine, ukaingia katika taawun ala ithmi wal udwan. Hali ya pili umemkosea mja wa Mwenyezi Mungu na ukamdhulumu na hauna tena thawabu ya kuwapatia na yuaitisha haki yake, utabebeshwa madhambi yake madamu hapa duniani uliishi utakavyo, kesho ni siku ya haki.
Umemdhulumu.
Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, tumeweza kugusia mwongozo kwa upande mara mbili. Huenda katika kipindi kijacho basi tuweze kumaliza, maana umesema uko na sehemu tano, sivyo?
Naam, mwongozo ulama wametaja ni tano itakayotumika siku ya Kiyama kufanya hisabu, na inshallah tutamalizia katika halqa inayokuja.
Naam, shukran jazila. Leo umeweza kugusia mawili, kwa hiyo inshallah tutarajie katika kipindi kijacho uweze kufafanua zaidi na kuendeleza.
Ahsante, barakallah.
Naam, shukran za dhati kwa wale wote ambao umeweza kuungana nasi kuweza kusikiliza, kufuatilia na kupata ufahamu zaidi kuhusiana na siku hii ya hisabu. Kabla sijaenda, pengine Sheikh, kuna matarajio zaidi kando na hayo mambo ambayo tutagusia?
Inshallah, kwa sababu ya maudhui ilivyokuwa pana, tutakuwa ni wenye kumalizia mwongozo utakayotumika siku ya Kiyama kufanya hisabu inshallah.
Naam, shukran za dhati. Tutegee zaidi katika kipindi kijacho inshallah, ili tuweze kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na mwongozo huu katika siku ya hisabu. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo, upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Maasalam.